Dirisha la usajili linafungwa leo majira ya saa 5:59 usiku wa Agasti 31. Afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda ametoa ufafanuzi kama kuna malalamiko ya timu kwa mchezaji mmoja kusajiliwa na timu zaidi ya moja. Swali hili limeibuka mara baada ya Manzoki aliyehusishwa na Simba kudaiwa alipewa kishika uchumba na baadaye tumeshangaa ametambulishwa huko China. Ishu hii kama ni ya kweli, Simba wafate utaratibu huu, anaeleza Karim Boimanda, afisa habari wa bodi ya ligi.
Ukitazama mfano kama ligi kuu ya NBC tayari imekwishaanza na wachezaji wanatumika. Kwa hiyo kama kuna klabu imesajili mchezaji ambaye bado hajaanza kutumika, basi kamati itakapokaa itapitia na kuangalia kwamba shida ya mchezaji huyo ni kitu gani, na baadaye pia tutaitolea taarifa. Lakini kiukweli mambo yanakwenda vizuri. Niwasisitize tu wale ambao bado hawajakamilisha usajili, basi muda uliosalia ndio huo kuweza kukamilisha usajili, na mara zote tunasisitiza kwamba kama kuna changamoto yoyote ambayo wanakutana nayo, basi waweze kuwasiliana moja kwa moja na TFF ili kuweza kuwasaidia kuweza kutatua changamoto hizo ambazo wanakutana nazo.